Otherwise ni nini bro? Otherwise ni nini? Hiyo weka hiyo tutaitumia hiyo. Otherwise Fiti fiti, ukoaje?
Vipi vipi? Kwa salama kabisa.
Uko fiti?
Na wewe?
Ah, mimi niko poa. Mimi nataka niko tuna swali moja.
Uh-huh.
What time is it?
Hii ni ile saa ya Mungu yani.
Mhm.
Unajua the best time is God's time.
Yeah. Yeah. Hey, leo umekuwa mpole. Leo ni enjoy sijui ati nini watch nini.
Ulipona?
Ah, acha ujinga basi. Tunasema ya kwamba huu ni ule muda wa kufanya nini?
Upiga story.
Wa kupiga story.
Kuna story buda?
Mimi niko na story.
Ah, niambie.
Ah, sasa hii story ni interesting.
Eh. Mhm.
So kuna huyu msee manzee alikuwa anaenda Bible study.
Mhm.
Unajua majioni jioni wasa wanakuanga na ma Bible study nini nini.
Eh, eh, eh.
So alikuwa anaenda kwa msee mwingine. So ile umetoka works, ana drive ana come.
Eh. Eh.
Alikuwa anaona pia amechelewa nini nini.
Eh.
So ameingia bana, Uchi amemfungulia gate.
Mm.
So Uchi amemfungulia gate, alafu ile akimfungulia anataka kumwambia, aya sasa nataka uende upark wapi?
Pale.
Place fulani pale.
Eh. Eh.
So si Uchi akamwambia park pale.
Mm.
Yeye akasema acha ni park pale. Ah, wewe kwani wewe wacha wewe. You actually meant pale. Nilikuwa nadhani unasema tuende tu park pale.
Pale.
So yeye akapita. Yeye akaenda akapark place.
Akamchorea kabisa. Eh.
Akapark place nyingine.
Mm.
Akashuka akachukua ma Bible nini nini, amechukua mamaka, unajua kila kitu ameweka kwa mkono, amefunga akatembeza.
Eh. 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 Mm. Mm. Twende tuombe.
Uchi manze amebaki tu hapo anacheki tu drama.
Eh.
Anashangaa, na huyu ameokoka. Ah, huyu ndiye ambaye anamjua Bwana kama Mwokozi maisha yake.
Aina anajua kama mwokozi wa maisha yake.
Hey! Akasema hii wokovu hii wacha ikae.
Eh. Wacha ikae.
Ai, kama wokovu iko hivi wacha ikae.
Eh. Eh. Wacha ipark pale.
Wacha ipake huko. We, hiyo ni noma.
We, moto. Eh, amesema buda, hii parking ugenda yako park hapo.
Yeah.
Mimi eh.
Mimi wacha niweke gari pale please.
Eh, pale.
Yeah.
Najua mimi sionyeshi hii maneno.
Yeah. Yeah. Yeah, mimi usiniambie.
Mm.
Na ujue huo chimanzi anaweza kuwa anafanya hivyo kwanza anajua wasi wanakama hapa BS ni wasi wengi.
Mm.
So mimi nataka kuona vile nitawapanga.
Nawapanga.
Na unajua pia kuna hizi maistos ziko different. Kuna isto yenyewe inakuanga na parking iko na inaitwaje?
Eh.
Door number ya mzee. Alafu sasa kuna ile ya visitors.
Umepewa kama mbili ama nini. Mm.
So imagine ameenda amepark place nyingine, alafu let's just assume that hiyo ni ya mzee mwingine.
Eh. Eh.
Alafu mzee akama ako like yeah, uchi bado.
Nani atakuwa kwa noma? Wochi.
Sasa ndio maana anasema hiyo wokovu kidogo.
Eh. Anze kidogo, acha songe kando, sababu kama hivyo ndio hawa watu wana behave na unakuja BS na umeshindwa kunyenyekea ukubali ni kuonyeshe pale teka gari lako.
Yeah. Acha isongeka. Yeah.
I mean, I have the mandate.
Yeah.
Mi ndio nimepewa hiyo kazi nifanye. Na ni kazi, si ni kazi rahisi.
Yeah.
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 I can imagine that situation. Huyu msee alikuwa anafikiria nini? Unajua tukithink tu kama believers, tuanze na hiyo.
Yeah. Yeah.
There are many things people are looking kwako, wana expect, unajua wana expect to behave in a particular manner.
Yeah. Yeah.
Not that ati wamekubrand ati sasa wa gain from it, but wana expect you yeah, unge shed some light.
Kuna standard fulani yenye uko na utaonyesha. Yeah.
They're expecting you to shed some light.
Yeah.
Not be like what they would probably do, or any person who does not profess.
Yeah. Any other person. Yeah. Yeah.
That is thinking like a believer. Umse anaweza kuwa akisema kama hao ndio wokovu, hiyo ndio wokovu mazee, wache ikae bana.
Yes. Yes.
Aya, tuachane na believers.
Yeah.
Because kuna si lazima ukuwe believer kufanya vitu zingine.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Aya, hiyo huo anaweza kuwa ameshtuka on a believer basis.
Yes.
Lakini tuseme si wewe generally communication bana, as in kwani huwezi ambia mtu, for instance, tuseme unashangaa kwa nini anakuambia park pale.
Generally too. Yeah. Yeah.
Ingi najua inakaa kitu kidogo, lakini this is somebody who's been employed to do something.
Yeah.
Mbona usimwambie kwa nini hutaki kupark pale?
Yeah.
Mbona usimwambie ama umuulize kwa nini unataka nipark hapa?
Yeah.
Why don't you engage?
Yeah.
But uingie pale, unajua ina show some arrogance. Umeingia pale, amekufungulia gate, anakuonyesha weka gari hapa, humuongeleshi, uende upark pale na uende sasa ustudy Bible, mtu yangu, yani ambayo inaongea juu ya vile unafaa treat others with kindness, be patient, unajua vitu kama hizo.
Wewe
So basically ni kama kuna conflict. Why wouldn't you communicate? Mbona usicommunicate? Mbona mtu kama asicommunicate?
Unajua kuna watu wenye maybe wanaangalia. Okay, I'm just thinking out of the box. Not to put this person in a place where maybe najua how alikuwa anafikiria. Maybe there was a lot in that that person was going through. Unajua, na akili yake iko like, ai, yes, manze nitahata, nimechelewa nini nini.
Yeah. Nimechelewa.
Na pia kuna wale wase wako like, umse ananishu. Unakumbuka story ya ule mwenye alivuta mwingine mapua ali fulani, akasema, ye?
Buda, buda. Miaka kadhaa iliyopita bana, kuna msee, we nani?
Akasema, we nani?
Unanijua?
Unanitambua kweli wewe? Unajua kuna pia watu kao, and you know you can't tell, you won't know.
Yeah. Yeah.
But the only way to just unajua kusaidia in that issue ni treating others kindly. Because unaweza kuwa manze, unaweza kuwa na bad day. And it's not like sisi wote tuko sawa.
Everybody has a birthday once in a while.
Every person has a bad day. Yeah, pia birthday.
Yeah.
Yeah, unajua happy birthday. Hiyo inakuwa pia
Hey, buda, hey, cheki. Ameni msee, I focus on the point.
Yeah, the point is everyone has a birthday. And also, man, everyone has a bad day.
Buda, tunaongea juu ya nini hapa?
Unajua?
Sasa wasi wako patient. Sasa wako kind.
Yeah. Yeah, lakini siku yako nitakwambia happy birthday.
Haina shida. We, kamba kinakaa.
Yeah, tunajuaga hizo vitu.
Inakaa mazee, inakuja.
So yeah, so ni poa pia kujua, okay, umse pia unajua si poa ku assume that you're the only person who's having a bad day and you expect everyone to treat you kindly because can't you see that I'm having a bad day?
Yeah. Don't you know what I've been through?
Don't you know that? Yeah.
Yeah, the kind of work that I do.
We can't know that.
I know.
We can't know that. So as much as you can, try to be kind.
Nkweli, nkweli.
Yeah.
In fact, on that point, your bad day. Maze, it can be a bad morning, can be a bad night, whatever time it happens, we all have those days.
Yeah. Yeah.
So if that is a reason why you think you should ignore somebody, or you should maybe show them some bit of arrogance, let me call it that,
Yeah. Yeah.
you're deflecting.
Yeah.
That is not the person who caused the bad day.
It's true. Yeah.
That's not the person who caused the bad night.
Yeah.
Basically, let's find a way to, for that moment when you need to deal with somebody else after having a bad day, a bad night, bad day in the office, on the road, matatu, street, kila mahali, iyo I contain as your own issue.
Yeah. Yeah.
If you have to deal with it personally, if it's a personal issue, deal with it personally. If you have to speak to somebody, speak to somebody about it.
Yeah. Yeah.
But when you're interacting with third parties, do not deflect it out. Yeah, retain it, because those guys, you're punishing innocent people. They didn't do anything to you.
Yeah.
So if it's a bad day, it's not a bad day.
Yeah.
To be clear, not a bad day. A bad day, maze, please.
Yeah. Yeah, it's true.
Yeah.
It's true. And then what do you think about just kuangalia wochi? And unajua sometimes mtu anaweza sema, ah, wewe ni wochi manze, unaniambia nini bana?
Yeah. I'm a senior person somewhere.
As in, yeah. As in, how would you interact with such a person?
Well, I think we first have to remember that, first of all, we are not our roles. If you have a high-flying job, you're not your job.
Yeah.
You're not that C. If you're a CEO somewhere, if you're a CFO, you have a big role somewhere, you're a manager.
Yeah.
Ama uko na domob. Mazi, that's not you. The first thing you need to remember is that, mazi, si wote tulikuja kwa hii dunia. Naked we came into this world.
Yeah. Yeah.
As in, we had nothing.
Yeah. The day that we were bust.
The day
Yeah.
Mazi, ni forgive.
Patience.
Patience. Patience. Mpaka kitu ishe. Kitu kisha mtu yangu, mtatafuta umse. Sasa disappear. But anyway, the thing is, we remember we are human first.
Yeah. Yeah.
Uochi, that sweeper, that person who has some mandate, some responsibility somewhere where you have to listen to them.
Yeah.
No matter how well you're dressed, umetoka kwa gari gani, big ama expensive, High flying car, high flying job, you're dressed so well, expensive clothing, all those things.
Yeah.
Yeah. Mi nasema the bottom line is respect and communication.
Yeah.
Just that. Remember that person is like you.
Yeah.
Ako na lungs mbili ka wewe, one heart, two, yani two legs, two hands.
True. True. Yeah. Yeah.
Of course, I'm just saying, look at that person like it's in the mirror you're looking into, so that you can treat them with the respect they deserve.
Yeah. As yeah. Yeah.
And if you feel like something is unnecessary, kama unashangaa, okay, unajua kuna wase wengine maybe umeenda kwa gate fulani, msee anakuitisha, na karibu akuitishe pin.
Na birthday yako ni when?
Buda, nakucheki. Zina birthday.
Yeah. Hiyo joke imeisha now, it's imekuwa dry, so tutapata zingine
Asante wazee. Kumbe unaweza jiexamine.
Naweza jiangalia kwa mirror pia.
Kwa mirror pia.
Yeah.
But for sure unaweza pata msika huyo anakuuliza, anabakisha kuitishe pin ama kuitishe mazee unatoka wapi.
Yeah. Yeah, it's true. Yeah.
Unamuuliza, you can always communicate.
How is that relevant?
Ask them, how is that relevant?
Yeah. Yeah.
How is that going to help if I'm visiting this estate or getting into this office?
Yeah. Yeah.
Always communicate. So, as in me, the way I could look at this situation is that always try to, we can't always get things right, for sure. So even this lady, we're not judging this lady.
Yeah.
We're just using this situation to say many of us will be in such situations in different formats.
Yeah. Yeah.
Lakini to remember kitu moja, you can always try to contain yourself, control yourself, control the situations you're going through, don't deflect.
Yeah. Yeah.
And then the other thing, try to communicate.
Yeah.
Wacha huyu mtu mwingine akikuwa disrespectful ama kitu ingine, then you can know how to deal with it at that point.
Yeah. Yeah. I think kuna example fiti hapo yenye umesema about pia communicating. In the course of the week nilikuwa naenda place na nilikuwa kwa Uber. So kuna msee mwenye nilikuwa nataka kungoja. So nikaambia dere, before tutoke wacha tupigie huyu msee tuone kama anaweza come.
Akachap.
Akatch up. So dere akaniambia okay ni sawa, wacha nipark hapa kwa petrol station tumgoje. Then at that point kuna Uchi alikam akamwambia, ni aje unataka kupark nini? Akamwambia, tuna dakika moja tu alafu tujitoe. Then Uchi akasema unajua mwenye place manze alinishow nisiache wasee wa hapa kama hivi. So ni poa, nilikuwa nataka tu kujua ndio at least isikae ni kama sifanyi job yangu.
Job yangu.
So vile nipigie msee akaniambia, ako a bit, ako kwa njia, anaweza kaa for like 2 minutes hivi akam. So si nikaambia dere, amesema taka 2 minutes. Manze dere akatana akanishow, unajua msee. Na huyo msee alikuwa ashaenda. Huyo Uchi alikaa mtu akaongea tena akaenda.
Yeah.
Akaniambia unajua msee amenishow siwezi kupaka hapa hivi. Na kwa sababu ni job yake, wacha tumrespect. Twende place ingine.
Nice bana.
Unajua, as in it's actually something that you can actually yeah.
It's that simple. It's that simple.
Yeah. So tukaenda tukapark place ingine na kila mtu manzee as in tulingoja, huyo msee akakam, tukaishia.
Yeah. Yeah.
Ochi naye pia boss akimwona anaona yeah.
And play role yake, fanya kazi yake.
Yeah.
That's a good point.
Yeah.
And I think the message here is that let's not be deceived by the things we've acquired. Let's not be deceived by the titles we have, the wealth we have, the money we have, the kind of company we keep, or any affiliation that makes you feel like you're better than anybody else.
Yeah.
If you go somewhere, approach it from that perspective that give that person a benefit of doubt and respect them and communicate and always try to put yourself in their shoes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Like that driver alijisemea, yani umse job yake.
Yeah.
I mean, anaweza kuwa tu anafikiria umse anaweza ona kama namdharau, unajua. So to avoid such instances, don't deflect.
Yeah. Yeah.
That's number one. Secondly, don't be deceived by the things you have that make you different from any other person. Remember, you're still the same.
Yeah.
We all bleed the same. There's that song.
Yeah. Yeah.
As in, we're the same.
Yeah.
We're humans.
Yeah. Yeah.
Now respect one another. Huko tukienda huko nje kwa street, no matter the rank, level, class, wealth, nini, status, do ama nini ama ndai ama kitu yote, isifanye udharau mse mwingine.
Manze. Yeah. Yeah.
Yeah.
That's true.
I think hiyo story tumeipiga vizuri.
Imepiga ikaisha.
Ah, tumeipiga. Mimi nimekubaliana nawe kabisa.
Nakubaliana.
Nimekubaliana.
Eh, maze.
So, hata over and above being a Christian, unajua tunasemanga, as a Christian, this is how you handle yourself. And pia we are not saying that now because people are saying as a Christian this is how you handle yourself, alafu unajipea burden that is over and above what is required of you. Because at the end of the day, manze, ni Yesu ndio alitukufia.
Maze.
Huyo ndo tunamkimbilia every other time. We can falter here and there, but let's just keep on. So even as you're interacting with people, please learn to understand, hey, manze, hapa hivi nafaa kuinteract in this way.
Kweli, Kweli.
Nafaa kuinteract in this way.
Yeah.
Yeah, mi nafeel hiyo tumefanya kitu fiti hapo.
Maze.
Yeah. So asante sana for watching, guys. Thank you for subscribing and all for sharing. So till next time, those are 2 Cents
from 2 Gents.